Uhali gani mtazamaji wa Sullivan TV na Djuma TV tu, sherehe imemalizika, ilikuwa ni mahafali ya darasa la 7, ikiwa ni mahafali ya 10 tangu shule hii ianzishwe mwaka 2005, na hapa niko na mkuu wa shule ya Anlex Pre and Primary School ambayo leo imefanya mahafali yake ya 10 ya darasa la 7, lakini ni mahafali ya 17 ya Pre Unit hapa Anlex Pre and Primary School. Mkuu, kwanza hongera.
Asante sana, asante.
Unaitwa nani labda kwa faida ya watazamaji?
Kwa majina naitwa Malimi John, ni mwalimu mkuu wa shule ya Anlex Pre and Primary School.
Umejisikiaje leo kwa jambo hili kufanikiwa? Kwanza mmefanikiwa kwa kiasi gani?
Kwanza namshukuru sana Mungu. Maandalizi yalikuwa ni ya kipindi kifupi, lakini kama ulivyoona vijana wameperform, wameonyesha vipaji vyao, wameonyesha kwamba wanakaa darasani na walimu wao wakajifunza kufikiri vizuri. Nafikiri imefana, tunamshukuru sana Mungu kwa nafasi hii.
Tumeona mambo makubwa yamefanyika hapa, vijana wamefanya maigizo mbalimbali, lakini ni sehemu ya ujumbe kwa jamii. Ni vitu vingi vikubwa ambavyo wamevifanya. Je, nyinyi kama walimu mnatumia njia gani kuweza kufanikiwa vijana hao kuwafikisha hapo walipo?
Vijana tofauti na muda wa darasani wana clubs zao. Kwenye clubs huko ndo wanajifunza vitu tofauti tofauti. Kuna club kama ile ya Tuseme, maana yake wanadili na mambo ambayo yanatokea kwenye jamii ili wawe umakini nayo. Kwa mfano, kuna wimbi limeibuka la kutekwa kwa watoto. Bila kuwa na sehemu ya kusemea, watoto watakuwa hawako salama tena. Kwa tunatumia clubs zao kuwafundisha mambo tofauti tofauti ya kijamii.
Tumeona mambo mengi yameendelea, lakini kubwa zaidi iliyonifurahisha ni ile ngoma ya Kisukuma, utamaduni wetu wa Tanzania. Hivi vitu kunakuwa na mtu special ambaye anafundisha watoto vile?
Wapo walimu wa hiyo entertainment, club ya entertainment. Na tumelifanya hilo kwa sababu moja. Sisi kwa mapenzi ya Mungu tulimpoteza director wetu mwaka huu. Lakini ujumbe wake mkubwa ilikuwa ni watoto waiishi utamaduni wa Kitanzania. Sasa maana yake tumetengeneza klabu, kuna mtu special kwa ajili ya kudili na tamaduni peke yake za Mtanzania, ili watoto wao angalau wao wanajua kuna makabila gani, wana ngoma za aina gani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ipo klabu special kwa ajili ya utamaduni.
Tangu ujiunge na shule hii ya Anlex Pre and Primary School, ni sherehe gani ambayo kwako imebamba kweli kweli?
Ziko nyingi ambazo zimebamba zote, nafikiri kama wako unashuhudia zote waga zimebamba, lakini hii nafikiri ilikuwa ni zaidi.
Tutegemee nini sasa? Nyinyi sehemu yenu mmeshamaliza kama walimu, sasa watoto wanaelekea katika vyumba vya mitihani wiki chache zijazo.
Watoto wako tayari kwa ajili ya mtihani, tumeshawaandaa kwa muda wote huo. Ndio maana tulikuwa tuko hapa kuwaambia wazazi kwamba watoto wenu wako tayari kwa elimu ya level inayofuata, kwa sababu sisi hatuongelee kufaulisha kwenda sekondari, wote tuna uhakika watafaulu, lakini tunaongelea kwamba ni kwa level gani ambao nafikiri tumeshawafikisha tayari. Lakini sio elimu tu kwa ajili ya mitihani, na kwa ajili hata maisha ya kujitegemea hapo baadaye.
Wito wako sasa kwa vijana hawa unawaambia nini baada ya kumaliza masomo yao darasa la 7, wataelekea nyumbani kwa kipindi fulani ambapo kabla wanasubiri matokeo ya kujiunga na kidato cha kwanza? Unawapa ujumbe gani au unawapa wito gani? Unawasihi nini hawa watoto pamoja na wazazi ambao watakuwa nao kule nyumbani?
Wasibweteke kukaa nyumbani, wasifunike kabisa madaftari. Kuna shule zinatoa pre form 1 na hii na Sullivan nayo ni mojawapo.
Ya Sullivan Program.
Sullivan nayo ni mojawapo. Kama ni moja shule yenu, nipende tu kudeclare mnavyowalea watoto kujifunza kazi, waga naangalia kazi zenu, wanapika wenyewe, wanaenda ufugaji na vitu vingine kama hivyo. Kwaona hawa wanasema ni muda maalum wa kuwasaidia wazazi wao, lakini pia hata kupata sehemu ambao wanaweza akasoma hizo pre-form 1.
Basi mimi kwa nafasi yako na wazifa wako ni kuombe sasa wazazi, waambie wazazi, uongee na wazazi ambao wana watoto wao wa kiume ambao wako hapa Anlex Pre and Primary School. Uwaite, waambie watoto wao wakimaliza darasa la 7, shule ya wavulana Sullivan imeandaa program ya Pre-Form 1. Wawalete watoto wao pale Sullivan waweze kujifunza vitu mbalimbali na waendeleze kile ambacho wamejifunza hapa Anlex.
Unajue kwa jinsi nilivyo na uhakika, cha kwanza cha kuwaambia waende kwenye mitandao ya kijamii ya Sullivan. Alafu watajua, kabla sijawaambia mimi, watajua ni nini kinaendelea pale. Ni shule ambayo haimfundishi tu mtoto kufikiri darasani, inamfundisha pia kujitegemea. Ni shule nzuri sana. Kama mtu atapata fursa aifuatilie kwanza kwenye mitandao ya kijamii, lakini akipata fursa ya kufanya hivyo ampeleke mtoto wake akasome pale. Mimi kama mwalimu mkuu najua ni sehemu salama inayomwandaa mtoto kielimu, lakini pia hata kijamii.
Mimi mkuu nikushukuru, lakini nikuombe kitu kimoja. Utoe neno la shukrani kwa niaba ya shule, kwa niaba ya walimu wenzako, ukiwa kama mkuu wa shule. Unaambia nini wazazi, walezi na watu mbalimbali ambao wameweza kufanikisha swala hili, kwa sababu hamkuwa peke yenu, mlikuwa na watu nyuma yenu ambao mmeshirikiana nao kuweza kufanikisha hili kwa ukubwa huu?
Kwanza kabisa ni Mungu. Binadamu unaweza kufanya yote, lakini bila usimamizi wa Mungu sio chochote. Lakini pia kwa uongozi wetu wa shule chini ya Mama Anna Mkindi na wafanyakazi wenzangu, kwa maana walimu, wafanyakazi, wapishi na wafanya usafi, tumeshirikiana sana bila kuwasahau wazazi. Pale ambapo pakuwa mahitajika udhamini, wakati mwingine wazazi walikuwa wanajitolea. Kwa mpaka kufikia hapa tumecheza kama timu moja. Kwa hiyo tunawashukuru sana wote kwa namna vyote ambao wameshiriki, lakini hata nyinyi kuja hapa, kwa sababu mnakuja hivi mmehoji watoto, mmerekodi nini, kwa maana yake tunawashukuru watu wote walioshiriki kwenye jambo hili na Mungu awabariki sana.
Mimi nikushukuru sana mkuu, lakini kuna sehemu moja ambayo nilikuwa kama nimeteleza, nimeisahau. Wewe kama mkuu wa shule, labda kuna mzazi ambaye bado anatilia shaka au anajigonga gonga, nimpeleke wapi mtoto wangu pre-unit mwakani? Nimpeleke wapi mtoto wangu darasa la kwanza mwakani? Unamhakikishia nini mzazi ambaye ataleta mtoto wake Anlex Pre and Primary School? Kwanza mnapatikana wapi? Nje ya masomo ya darasani mnakuwa na masomo gani ambao watoto mnawafundisha? Kila nyanja uguse, ili kumwambia mzazi ambaye ana maandalizi ya kumleta mtoto wake pre-unit au darasa la kwanza.
Tunawaalika wazazi wote. Hii ni sehemu sahihi kabisa ya kuwaleta watoto. Kama ulivyoona tunashiriki kote. Umeona mambo ya kitaaluma, umeona mambo ya kitamaduni, umeona mambo ya michezo, na hiyo ni part, haifikii hata 25% ambayo tunayo sisi hapa. Kwa kama kuna mzazi tunamuomba mlete shule ya Anlex Pre and Primary School. Tunapatikana Kijichi, mtaa unaitwa Nasako Benki, kota za polisi, na sisi tumejikita kuhakikisha mtoto anapata sio elimu tu ya darasani, anapata elimu ya kijamii, maadili mazuri, lakini kama ana kipaji tunakipromote. Umeona mtoto anaimba nyimbo yote ya South Africa pale kwa umakini mkubwa. Sio kwamba tu anaimba, alikuja na kipaji lakini kikalelewa. Kwa tunalea vipaji pia, tunawakuza watoto katika maadili mazuri, lakini wanapata elimu pia.
Mimi sasa nikushukuru sana, lakini nikutakie majukumu mema. Kama kuna sehemu tumekukwaza kama watu wa media, tunaomba tusamee sana kwa niaba ya mkurugenzi wa shule yetu ya wavulana, lakini kwa niaba ya wenzangu pia ambao wako nyuma ya kamera.
Nawashukuruni sana, nawashukuruni sana. Nafurahi tumekuja, tumeenjoy pamoja. Karibuni tena.
Asante sana.
Nakushukuru sana.
Nikuombe niongee na mkurugenzi. Oya, namalizia.